Usipotengeneza mazingira ya kuepuka tatizo la afya ya akili, unaweza ukawa muhanga. Watu wengi sasa tunao makazini, kwenye nyumba zetu, kwenye familia, watu wengine wako kwenye mahusiano, wengine hata wana vyeo maofisini, wengine wana pesa na wafanya biashara kubwa, lakini wana matatizo ya afya ya akili. Kuna vitu ambavyo ukiviruhusu vitokee au vikitokea, hata kama hujaviruhusu wewe mwenyewe, lakini vikatokea katika maisha yako, tunaziita ni risk factors. Ni mambo ambayo yanaweza kukusababisha ujikute umeingia kwenye tatizo la afya ya akili. Ni muhimu kuvijua vitu hivyo kwa sababu inawezekana vilikutokea alafu wewe hujui kama vimekupeleka hapo ulipofika, au vikitokea ujue kabisa kwamba hapa vinanisogeza mahali ambako pengine sitataka kuwepo kesho. Cha kwanza kabisa tunakiita ni social isolation. Social isolation ni pale ambapo mtu anakuwa ametengwa na jamii kwa sababu mbalimbali. Inawezekana ametengwa intentionally, makusudi, au wakati mwingine inawezekana ni yeye mwenyewe kuna mambo yametokea amesababisha ajiondoe kutoka kwenye mahusiano na watu. Sasa kwenye social isolation, cha kwanza kinachotokea ni loneliness, ile hali ya kuwa na upweke ambao umesababisha na kuwa peke yako. Kuna watu wamepata social isolation kwa sababu pengine waliumia kwenye mahusiano, mahusiano yakavunjika. Kwa utangia hapo anasema mimi sitaki kabisa mwanaume, wanaume wote mbwa. Umesikia watu wanasemaga hivyo. Kwa hiyo hataki kabisa mahusiano na wanaume, anakuwa anajitenga na wanaume. Na wakati mwingine sio tu wanaume, anajitenga na watu wengine. Mwingine labda alisalitiwa na rafiki yake, pengine labda mfano wa kike, akaingia kwenye mahusiano na mpenzi wake, ikasababisha mahusiano ameingia changamoto, anachukia wanawake wote. Wengine sio wanawake, wengine ni wanaume. Unakuta mwanaume alikuwa kwenye mahusiano, pengine akamletea matatizo fulani, ikatokea jambo fulani, hataki kabisa kusikia habari ya wanawake, anajitengenezea social isolation. Wakati mwingine sio sababu tu mahusiano, wakati mwingine kwa sababu mtu labda akapata tatizo ambalo linamfanya ajitenge na jamii, anaogopa kuonekana mbele za watu. Unakuta mtu anabadilisha namba ya simu, anajiondoa kwenye magrupu yote. Ile isolation, ile kubaki peke yako kwa muda mrefu, tunasema ni risk factor, inaweza ikakupelekea kabisa ukaingia kwenye tatizo la afya la akili. Na wakati mwingine ni stigma, social isolation inasababishwa na stigma. Mtu ananyanyapaliwa tunasema. Kuna watu wamepata unyanyapaa kwa sababu pengine ya ugonjwa walionao. Kuna watu wamepata unyanyapaa kwa sababu ya historia yao. Kuna watu wamepata unyanyapaa kwa sababu ya tatizo lililotokea la familia yao, na wenyewe wamebebeshwa zile lawama. Kuna watu wamenyanyapaliwa kwa sababu hata muonekano wao pia physically wanavyoonekana. So haya mambo yote yanaweza kumsababisha mtu akawa socially isolated, anatengwa katika muunganiko na watu. Na unapotengwa na muunganiko wa watu inakupelekea kwenye hatarishi la kuwa na tatizo la afya ya akili. Kwa angalia, ukiona hali hizi au kama umesha kuzipitia, inawezekana zinachangia kwa kiwango kikubwa sana mtu kuwa na tatizo la afya ya akili. Cha pili ni severe long term stress. Mtu anapokuwa na tatizo la stress, una msongo wa mawazo, una sonono ya muda mrefu sana, ambayo ni yani haipungui tangu imeanza Januari mpaka Disemba, ile tatizo linaendelea, linaendelea, linaendelea. Unakuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Ile tatizo likiendelea kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi, huwa linakusababisha uingie kwenye changamoto ya tatizo la akili. Afya ya akili. Kwa hiyo ukiona kila wakati una tatizo la stress, na hii stress inasababishwa na mambo mengi, inaweza kusababishwa na magonjwa, unakuta mtu ameugua kwa muda mrefu, au inasababishwa na tatizo la kifedha la muda mrefu, au imesababishwa na mahusiano, au imesababishwa na kupoteza pesa kwenye biashara, au kukosa kazi, vitu mfano hivyo. Lakini ukiona una kitu ambacho kinakusababishia stress kwa muda mrefu sana, tafsiri yake ni kwamba hiyo ni risk factor, ni jambo ambalo linaweza likakuingiza kwenye tatizo kubwa la afya ya akili. Cha tatu tunaita ni bereavement, kwamba kupoteza mtu wako wa karibu sana. Kuna watu ambao hawajarudi kwenye akili zao za kawaida kabisa na kuwa stable kwa sababu ya kupoteza watu wao wa muhimu kwenye maisha. Hapa inawezekana ni mtu wa muhimu amepotea kwenye maisha, amefariki, ni mzazi, ni mwenzi wake, ni mtoto, au ni rafiki wa karibu sana. Kwa hiyo inatokea anapopoteza mtu wake wa karibu kwa kifo, inaweza kumsababishia mtu tatizo lake. Na kuna watu ambao wamepata changamoto wakati ule wa msiba afu hajaweza kurecover tena mpaka leo. Inawezekana hata wewe kuna watu unafahamu wa namna hiyo. Tangu apoteze mama yake, tangu apoteze baba yake, tangu apoteze mume au mke wake, au tangu apoteze mtoto wake, hajawahi kurudi kikawaida. Mwingine ni separation. Mtu hajafa lakini tu wametengana. Wametengana, kuna mambo yametokea, kila mtu imebidi achukue njia yake. Na huyu mtu hakuwahi kufikiri katika maisha yake kama kuna siku atakuja kutengana na huyo mtu. Ile hali imemsababisha ingie kwenye tatizo la msongo wa mawazo, au akaingia kwenye sonono. Baada hapo anaingia kwenye changamoto ya magonjwa ya akili pia. Lakini jambo la nne ambalo linaweza kusababisha au ni risk factor ya mtu kuingia kwenye tatizo la ugonjwa wa akili ni social disadvantage. Anapopata tatizo la kijamii linalomweka katika kuwa na disadvantage side, maana yake ni kwamba anakuwa kwenye namna ya kupoteza. Hapa inawezekana mtu amepoteza kazi.
Kuna watu wengi sana ambao wamepoteza kazi aidha kwa kupunguzwa au wamefanya makosa au uchumi umekuwa na matatizo, na mwingine makosa mengine sio ya kwake, unakuta labda amesingiziwa au mwingine ni kweli kwamba amefanya kosa na amefukuzwa. Watu wengi wakipoteza kazi wanakuwa kwenye risk ya kupata matatizo ya afya ya akili, na wako wengi ambao hawajawahi kurecover tangu wamepoteza kazi yao ya mwisho, akili zao hazijawahi kutulia tena. Nyingine ni madeni. Kuna video nimezungumza sana kuhusiana na mbinu za kutoka kwenye madeni. Kuna watu wengi ambao nimekutana nao kwa sababu ya madeni, hawa watu wameshindwa kuwa na utulivu wa akili, imesababisha matatizo makubwa ya afya ya akili. Anadaiwa kwenye vikoba, anadaiwa ofisini, amedaiwa ndugu zake alikopa, mwingine anadaiwa unakuta mbia mwenzake wa biashara. Kila mahali amezungukwa na madeni. Ile hali inasababisha kukosa utulivu wa akili na inaweza kumpelekea mtu kupata tatizo la afya ya akili. Nyingine ni kukosa tu pesa. Familia iko pale inamwangalia, watoto wanatakiwa ada ya shule, kuna kodi ya nyumba, kuna chakula, kila kiangalia hana kipato. Mtu wa namna hii anakuwa kwenye hatari ya kuingia kwenye tatizo la afya ya akili. Cha mwisho kabisa au kitu cha tano ambacho kinaweza kuwa ni risk factor ya watu au mtu kuingia kwenye tatizo la afya ya akili ni abuse or trauma. Anapopata mateso yaliyopitiliza, anakuwa abused, ananyanyaswa kwa namna fulani, au amepitia jambo ambalo limeshindwa kuondoka katika akili yake, ile trauma. Bado jambo lilitokea miaka 10, miaka 5, lakini leo bado analikumbuka, linakuwa kama liko fresh. Mwingine akilikumbuka mpaka anatoa machozi na analia. Ingewezekana ni wakati wa utoto, kuna watu walipitia mambo katika utoto. Mwingine pengine alinyanyaswa kijinsia, pengine na ndugu yake wa karibu. Tumesikia hizo kesi nyingi sana zimetokea. Alibakwa, mwingine alikataliwa, mwingine alichoma moto. Unaona mambo yanatokea. Sasa wakati mwingine inawezekana kama vile unafikiri kama jambo likimtokea mtoto leo miaka 5, 6, basi litaondoka tu kwenye akili yake. No, hili waga linaishi katika maisha yake. Na asipolifanyia kazi, maana yake anaweza kawa anaenda mbele anarudi nyuma, kwa sababu linamsababishia matatizo ya akili. Akili yake inakuwa kama vile haijatulia. Inapotokea ile jambo linakuwa kama liko very fresh. Wewe unaweza kuanza kushangaa, hili jambo limetokea miaka 10 au miaka 20 ilitokea, lakini no, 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 linakuwa very fresh, linakuwa liko fresh sana kwenye akili yake, na inaweza kumsababishia akose utulivu wa akili yake. Nyingine inawezekana jambo amelipitia ukubwani. Ukubwani inawezekana ni violence. Amenyanyaswa, amepigwa. Kuna watu wamepigwa wakiwa ukubwani tu. Inawezekana amepigwa na mzazi wake, inawezekana amepigwa na mwenzi wake, wengine wamepigwa hata na mabosi wao ofisini, au amefanywa bullying, amenyanyaswa, amedharauliwa kwa sababu ya kabila lake, amenyanyaswa kwa sababu ya umbo lake lilivyo, amenyanyaswa kwa sababu ya muonekano wake. Haya mambo yote yanapokuwa endelevu huwa yanapelekea watu kuwa na matatizo ya afya ya akili. Sasa ukiona haya mazingira yapo au yalishawahi kutokea kwenye maisha yako na ukaona zile dalili, kuna video nimezungumza kuhusiana na dalili, itafute, itakuonyesha pia kwamba mtu mwenye tatizo la afya ya akili ana dalili gani. Ukiziona zile dalili na ukagundua kuna haya mazingira yalitokea, tafsiri yake wewe unahitaji attention ya haraka, unahitaji msaada wa haraka. Tafuta wataalamu ambao wanaweza kukusaidia, kukupa ushauri, tafuta viongozi wako wa dini, tafuta marafiki, usikae nalo peke yako, tafuta mahali pa kusemea. Ukipata mahali pa kusemea, unakuwa ni therapy ya kwanza kabisa unaohitaji kwa ajili ya kutatua changamoto. Lakini pia jaribu kwenye vitu ambavyo unaweza ukaviepuka kama vile stress, tafuta kujifunza namna gani ya kudeal na stress. Ziko video ambazo zimezungumza namna ya kutoka kwenye stress, zitafute, zitakusaidia unadili vipi na stress. Haya mambo yote yanasaidia pia kukupunguzia uwezekano wa wewe kuingia katika tatizo la afya ya akili. Niandikie hapo chini kwenye comment nijue kama umeshawahi kukutana na hali kama ya mtu yote ambaye unamfahamu, ili tujue pia namna gani tunaweza tukasaidiana kwa pamoja. Seeyouatthetop.